Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amezindua jukwaa la wadau na kufungua kikao cha kwanza cha kamisheni ya pamoja ya bonde la mto Songwe unaojumuisha nchi za Tanzania na Malawi. Katika hotuba yake ya ufunguzi amebainisha bonde la mto Songwe lenye ukubwa wa kilomita 4243 linajumuisha wilaya 7, 5 za Tanzania ambazo ni Kyela, Mbeya Vijijini, Ileje, Mbozi na Momba, na wilaya mbili za Malawi ambazo ni Karonga na Chitipa ambazo hunufaika na maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani na umwagiliaji, ambapo matarajio ni kufungua mradi kubwa wa uzalishaji umeme.
Ndugu washiriki, kama mlivyosikia katika wasilisho lililotangulia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Malawi kwa pamoja zinatekeleza programu ya kuendeleza bonde la mto Songwe, Songwe River Basin Development Program. Programu hii inaratibiwa na Secretariat ya Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe yenye makao makuu yake Kyela, Tanzania. Bonde la Mto Songwe ni kati ya mabonde madogo 12 yaliyopo katika bonde la Ziwa Nyasa. Bonde hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 4243 kama ambavyo alielezea mwasilishaji wa mwanzo, lakini linajumuisha wilaya 7, 5 ziko Tanzania, 2 zikiwa Malawi. Vile vile ningependa wote tufahamu kuwa Mto Songwe ni sehemu ya mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Pamoja na faida nyingi zinazopatikana kutokana na Mto Songwe, ikiwemo maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, umwagiliaji, mifugo na kadhalika, Mto Songwe unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mafuriko, kuhamahama kwa mto ambapo husababisha kuhama kwa mpaka kati ya nchi hizi mbili, pamoja na uharibifu wa mazingira. Naamini hili waliotangulia wameliongea pia kwa kirefu na athari zake, na sisi kama viongozi ninaamini tutalichukulia umuhimu wake. Na changamoto hizi zimesababisha jamii inayoishi ndani ya bonde hili kuishi maisha ya mashaka na wasiwasi mkubwa, hususani kipindi cha msimu wa mvua kutokana na mafuriko, ambapo wastani wa hekta 15,000 za mazao na zaidi ya watu 52,000 wanaoishi katika sehemu ya eneo hilo huathirika. Usumbufu wa namna hii kwa wakazi wa bonde la Mto Songwe husababisha upotevu wa mali, makazi, mashamba na maisha ya wakazi ya eneo hilo. Kutokana na changamoto hizi, serikali ya nchi zote mbili zimechukua hatua za kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili. Ninafarijika kusikia kwamba Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe inatekeleza programu ya kuendeleza bonde la Mto Songwe ambapo lengo ni kutatua changamoto ambazo nilizitaja hapo juu. Ndugu washiriki, kwa kuwa utekelezaji wa programu unahusisha wadau mbalimbali, Kamisheni ya pamoja ya Bonde la Mto Songwe imeona ni vyema wadau hawa wakakutanishwa pamoja na kupitia jukwaa hili kwa ajili ya majadiliano na kushauriana kuhusu masuala ya kuendeleza bonde hili. Lengo mahususi la jukwaa hili ni kukutanisha wadau mbalimbali na kubadilishana uzoefu, kujengeana uwezo, kubadili masuala mbalimbali na kuweka mkakati ili kufikia matarajio ya kuwa na bonde la Mto Songwe lililoshamiri. Kauli mbiu ya kikao chetu ametoka kuisoma Bi Pamela hapa, mafanikio ya bonde la Mto Songwe kupitia ushirikiano. Kauli mbiu hii inaonyesha umuhimu wa ushirikishwaji wa wadau katika usimamizi na uendelezaji wa bonde la Mto Songwe. Na kwa kupitia haya yote naweza kusema kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu ushirikiano huu wa pamoja wenye nguvu, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwanza amani, kwa sababu tukiweza kuheshimiana kwenye mipaka yetu, maana yake amani ndio kitu cha kwanza, tusiweze kuwa na mapigano, na hapo sasa matumizi ya mto huu ndio yatakwenda kufanikiwa vizuri, kwa sababu tayari watu wetu wanaingiliana kimaisha kule, kama hivyo tulivyoonyeshwa wakati ule wa presentation.
Mto ukihama, leo hii yuko Tanzania, kesho yuko Malawi. Kwa hiyo kama hakuna utulivu na amani, maana yake tutashindwa kufanikisha yote tunayoyatarajia. Haya tunayoongelea ya kuweza kuzalisha umeme yataweza kufanikiwa pale tu ambapo kuna amani, na kati ya hizi nchi mbili basi tunaweza kuwaza kitu kimoja kwa wakati mmoja kwa mashirikiano makubwa. Kwa hiyo pongezi sana na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Ili kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Mpango wa Maendeleo ya Taifa wa miaka mitano 21-26, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-25, Programu ya Maendeleo ya Sekta ya Maji 2006-2025 na Malengo ya Maendeleo Endelevu ya Umoja wa Mataifa 2015-2030, nusu ya malengo 17, vyote vinategemea uhakika wa maji, kwa kuwa maji ni kiungo muhimu kwa sekta yetu, kwa sekta zote za kijamii, kiuchumi na mazingira. Ndugu washiriki, nchi yetu inatekeleza sera ya Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inategemea upatikanaji wa umeme wa uhakika na wa gharama nafuu. Kama mnavyofahamu, umeme unatokana na nguvu ya maji ni wa gharama nafuu zaidi. Programu ya kuendeleza bonde la Mto Songwe inakwenda kujenga bwawa litakalozalisha umeme wa kiasi cha megawati 180. Huu ni umeme mkubwa utakaogawanywa kati ya nchi za Tanzania na Malawi kupitia gridi ya taifa kwa ajili ya ustawi wa viwanda vilivyoko ndani ya bonde la jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, kazi iliyo mbele yenu kama wadau ni kusaidia kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe kwa utaalamu wenu, hata rasilimali fedha ikibidi. Ipo ili programu hii itekelezwe kwa mafanikio na kufikia malengo yake kama ilivyokusudiwa. Walimwengu wanasema penye wengi hapaharibiki jambo. Nami nina imani kubwa na jukwaa hili na kwamba litasogeza mbele programu yetu. Ndugu washiriki, ninahitimisha kwa kuwashukuru wote mlioshiriki katika uzinduzi wa jukwaa la kitaifa pamoja na kikao hiki cha kwanza cha wadau wa kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe, kwani bila ninyi hiki kikao kisingeweza kufanyika. Kwa niaba ya Wizara ya Maji na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, ninawashukuru tena wote mliohusika na maandalizi ya mkutano huu. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kubwa ya kutamka kwamba Jukwaa la Kitaifa la Wadau wa Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe limezinduliwa rasmi. Na pia ninayo furaha kubwa kutamka kwamba kikao cha kwanza cha jukwaa pia kimefunguliwa rasmi. Mto Songwe unapotiririka, jamii inanufaika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe, Mungu mbariki Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu mbariki Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso pamoja na Wizara ya Maji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pamela Temu, mwakilishi wa mkurugenzi wa rasilimali za maji Tanzania, anaeleza lengo la kikao hicho cha kwanza kilichofanyika jijini Mbeya.
Kwa majina ninaitwa Pamela Temu, ni mkurugenzi msaidizi ninayehusika na masuala ya mipango, ufuatiliaji na tathmini ya rasilimali za maji. Niko Wizara ya Maji, makao makuu Dodoma. Hapa niko namwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na lakini pia namwakilisha mkurugenzi mkuu wa Idara ya Rasilimali za Maji. Lengo letu la jukwaa la leo, moja kabisa ilikuwa kwanza ni uzinduzi rasmi wa jukwaa letu hili la wadau wa bonde la Mto Songwe. Na hili ni jukwaa la kitaifa ambapo upande wa Tanzania tumelianzisha leo, lakini baadaye tutaanzisha jukwaa pia la taifa kwa upande wa Malawi, na yakishakamilika majukwaa haya katika nchi mbili, Basi baadaye litaanzishwa jukwaa kuu ambalo ni litahusisha wadau wa nchi zote mbili. Malengo ya jukwaa hili kikubwa kabisa ni kwamba tunataka kuunganisha nguvu ya wadau wote walioko katika au wanaofanya kazi katika bonde la mto Songwe ili tuweze kuunganisha hata zile rasilimali zilizopo kwa maana ya fedha, utaalamu, tuweze kupeana maarifa, tuweze kubadilishana uzoefu na kikubwa zaidi kuangalia namna gani tutatekeleza kwa ufanisi ile programu yetu kubwa ya kuendeleza bonde la mto Songwe. Na mojawapo ya shughuli watakazofanya jukwaa hili ni kuhakikisha kwamba wanatafuta fedha kutoka vyanzo mbalimbali ili kuweza kutekeleza ile programu yetu kubwa. Jukwaa letu hili lina wadau kutoka sekta na taasisi mbalimbali. Kuna wadau kutoka serikali kuu kwa maana ya zile wizara ambazo zinahusika au zina rasilimali katika bonde lile la mto Songwe, lakini pia kuna taasisi za serikali, kuna wadau binafsi, kuna washirika wa maendeleo, kuna asasi za kiraia, kuna mashirika, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na wawakilishi pia kutoka vyuo vikuu, na wadau wakubwa kabisa ni serikali za mkoa kwa maana mkoa wa Songwe na Mbeya, lakini pia na wawakilishi kutoka zile halmashauri tano ambazo ziko katika ile bonde la mto Songwe. Kwa hiyo kwa kikao baada ya kuzindua jukwaa leo tutafanya kikao cha kwanza ambapo kuna hadidu za rejea zimeandaliwa kwa ajili ya kutoa mwongozo na kuelezea majukumu ya jukwaa hili. Kwa hiyo kwa pamoja jukwaa litapitia zile hadidu za rejea na kufahamu shughuli zao za msingi, lakini pia kutoa maoni ya namna ya kuboresha na kujipangia mikakati, mipango ya namna ambavyo wanaenda kutekeleza shughuli za jukwaa kwa ujumla.
Aidha, Mhandisi Elis Engelbert, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Ziwa Nyasa na mwenyeji wa mkutano, anaeleza faida na changamoto za mto Songwe.
Naitwa Elis Engelbert, ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Nyasa. Leo tuko Mbeya, hapa tuna kikao cha wadau. Lakini la msingi zaidi ni kwamba leo ilikuwa mheshimiwa wetu naibu waziri wa maji amefanya uzinduzi wa jukwaa la wadau, lakini pia amefungua kikao cha kwanza cha wadau. Kitu ambacho ni muhimu sana kwenye usimamizi wa rasilimali za maji. Sisi bonde la Ziwa Nyasa tuna mpango wa usimamizi wa pamoja rasilimali za maji. Moja ya kanuni ni ushirikishwaji wa wadau mbalimbali. Lakini zaidi sera yetu ya maji huwa inasisitiza na inahitaji ushirikishwaji. Tunasimamia zaidi kanuni hizi kwa sababu vyanzo vya maji viko mahali ambapo wananchi wanaishi na vinapita mahali ambako watu wanaishi. Kwa hiyo tukiwashirikisha hawa ndio ambao wanakuwa walinzi wazuri wa rasilimali zetu za maji. Na leo tunachokifanya ni kama mbinu au njia mojawapo ya ushirikishwaji. Tunasema hili ni jukwaa la wadau wa bonde la Mto Songwe. Ili bonde la Mto Songwe lenyewe ni bonde dogo ndani ya bonde la Ziwa Nyasa. Bonde la Ziwa Nyasa lina mito mikubwa 12 na Mto Songwe ni mmoja kati ya mito ambayo iko kwenye bonde letu. Na leo bonde la Ziwa Nyasa sisi tuko hapa kama wenyeji, na zaidi ya hapo ni kuwa tunafanya hivyo kwa kushirikisha wadau ili tuweze kukabiliana na changamoto ambazo zipo kwa kiasi kubwa. Changamoto ambayo ni kubwa sana kwa upande wa bonde letu dogo la Mto Songwe ni kuhamahama kwa mto. Mto unahama, na wakati mto unahama unahamisha mpaka, kwa sababu Mto Songwe ni mpaka kati ya nchi ya Tanzania na Malawi. Huu mpaka unavyokuwa unahama, tunafahamu kwamba wananchi kwenye maeneo haya wanakaa kando kando, wanaendesha shughuli zao za kiuchumi kama kilimo. Kwa hiyo kuna wakati na mafuriko pia yanatokea, mafuriko yanatokea, mali zinapotea. Miaka ya zamani hata maisha pia yalipotea. Lakini mpaka sasa mafuriko yanaendelea, ingawa hivi karibuni hakuna vifo, ila tumepoteza mali na wananchi wanahangaika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kitu ambacho tunakisema kupitia kwenye programu hii ya Mto Songwe, mabwawa ambayo yanajengwa kazi yake ni kufanya mto utiririke kwenye njia yake ya asili bila kuhamahama. Lakini vile vile itasaidia kuzuia mafuriko ambayo yanaathiri zaidi wananchi ambao wako maeneo ya Kyela.
Kubwa zaidi kwa leo ni kuwa hili jukwaa litakuwa na manufaa kwa sababu kama kuna mipango yoyote ambayo itaandaliwa na utekelezaji wake wenyewe utachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mpango wa bonde. Na tunaposema mpango wa bonde, ina maana hii ni kwa maendeleo ya wananchi ambao wanaishi katika hii mikoa yetu ambayo bonde la Ziwa Nyasa inagusa Njombe, Songwe, Ruvuma pamoja na mkoa huu wa Mbeya. Hivyo basi ninapenda kutoa pia shukrani kwa waziri wetu wa maji, lakini pia naibu waziri ambaye leo ametufungulia jukwaa hili. Sisi kumbukwe ni wawakilishi, tunamwakilisha waziri wetu wa maji Jumaa Aweso kwenye shughuli ya usimamizi wa rasilimali za maji. Na zaidi waziri wetu anafanya kazi hii kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweka mazingira ambayo yanatuwezesha sisi kushirikiana nchi hizi mbili, lakini kama nchi tunaweza tukakaa pia tunajadiliana mipango ambayo inahusu usimamizi wa rasilimali za maji. Ikumbukwe maji ni muhimu sana kwa shughuli za kiuchumi, kibinadamu, mazingira, lakini inaenda zaidi hata masuala ya dini. Dini zetu zote zinahitaji maji. Kwa hiyo hakuna chochote kitafanyika bila kuwa na maji. Ni muhimu tushirikiane katika kutunza na kulinda rasilimali zetu za maji.